Sako. Sako, njoo hapa.
Bi mkubwa imeshaanza sasa, tunaanza kusomeana risala sasa hizi yani bi mkubwa.
Sako. Njoo na maongezi na wewe.
Muda wote kusomeana kesi yani kama tupo mahakamani yani da.
Yusufu umenishtua.
Mbona kila wakati ukiniona mimi unapenda kustuka stuka tu?
Wewe uone ulivyokuja kama mzimu hapa.
Oh, siku hizi nimekuwa kama mzimu kwako eh? Na kuogopesha. Haya, tuachane na hayo Mwasiti. Nimekuja hapa nataka ufafanuzi wa swali langu, au naomba msaada majibu yako tu Mwasiti. Hivi Mwasiti, ukigundua jirani yako anasaliti au anasalitiwa, hivi unaweza kumwambia kweli?
Kusaliti?
Eh. Hauna majibu eh?
Nisikilize nikwambie. Mimi ni mama yako. Mwanaume nitakayempenda mimi ndio baba yako. Hebu niambie, tukio gani uliomfanyia baba yako hapo nje leo?
Bi mkubwa bwana, maisha ya kweli bi mkubwa. Sasa tukio gani nimefanyia hapo nje mwenyewe si unaona kilichotokea. Kwanza mimi sitaki kumuona ni mara hii. Eh?
Hutaki kumuona kwani anaishi kwa ajili yako? Yule ni baba yako. Lazima umuheshimu kama unavyomheshimu baba yako. Au maisha utakofanyia usije muuni. Umeelewa? Hivi akiondoka yule mimi nitaishi maisha gani hapa?
Kwani kabla ya yule mpaka alipokuja hapa, kabla yule uko unaishi maisha gani hapa bi mkubwa?
Nilikuwa naishi na baba yako. Babako tangu aondoke South huu mwaka wa 8. Hakuna simu, hakuna message, hajui chochote. Nyumba bila baba, ushawahi kusikia nyumba inakuwa nyumba? Nimemtafuta yule ili anisaidie kimawazo, kiakili, nipate na mtu wa kuniliwaza. Leo nataka ufanye hivyo. Unajua kwamba ni mtoto wa kiume? Tutakapoishi mimi na wewe hapa, watu watatuchukuliaje mtu na mamake? Nisikilize. Niachie, yule ni wa kwangu. Ishi maisha mimi na wewe, mimi mama, wewe mtoto, na yule ndio baba yako. Umenielewa?
Kwa hiyo mimi nina rafiki ambaye hawezi kutatua shida zangu wala hawezi kunisaidia hata kimawazo. Mwasiti, unashindwa hilo swali kunijibu mimi?
Yaani da Sofi bwana. Yaani hapo mimi sina hata majibu.
Nilitumai hivyo kuwa hauna cha kunijibu, ambalo swali ni dogo sana lakini linakupa kigugumizi. Kwa hiyo umeshindwa kabisa kunifafanulia.
Yaani da Sofi. Yaani ila kama una ushahidi unaweza tu ukamwambia.
Ushahidi ninao.
Ushahidi unao kumbe? Basi unaweza ukamwambia tu.
Ndiyo, ushahidi ninao, lakini bado muhusika sijamgundua vizuri. Ila hivi karibuni na kuahidi muhusika nitakuwa nimemkamata. Hapo ushahidi wangu ndo utakapokuwa umekamilika. Hivyo tu Mwasiti, nikutakie udobi mwema.
Kwa mimi siwezi nikanafaza kama yule bi mkubwa. Kingine acha yani kuelekeza bi mkubwa, unaona mjengo?
Unaona? Mjengo kwanza hata kama mimi mwenyewe mtu mzima, unaona? Katika nyumba ambayo naitengeneza mimi bi mkubwa, uwezi eti siwezi mimi mke wangu akaleta mwanamke mwingine kwenye himaya yangu mimi. Hii nyumba ya dingi, wewe ndio bi mkubwa, unaona? Kwa wewe kama huyo nani huyo basha yako huyo, mchukue.
We! Tulia hapo hapo. Maneno yako ya kiuni, Basha yule Basha yangu, nimekuambia yule ni babako. Huwezi kumuita Basha yule. Na hii nyumba tumejenga mimi na babako. Unajua tumekafanya kazi gani mpaka tumejenga?
Sasa umejenga wewe na faza, sasa waje umchukue tena basha yako huko mlete hapa tena katika himaya ya mzee. Uone kama dharau bi mkubwa, eh?
Babako unajua anaishi na nani huko alipo. Na unajua mzima au kafa? Labda kafa. Mimi nitaenda kumsubiri mpaka lini?
Eh? Yaani hata kama anaishi na mtu mwingine analeta maskani, uone kama dharau, eh? Kwa majirani inakuwaje sasa? Uone kama dharau. Yaani wewe na bwana wako tumbo tumbo kiposhi manyoya, mchukwani mkafanye mambo yenu huko. Hapa heshima itawale bi mkubwa. Unanivunjia heshima hata mimi bwana. Haiwezekaniki eti mtu anakuja hapa from nowhere anakalisha tumbo lake tu hapa. Mimi na mind bi mkubwa dharau. Wewe mchukue bwana wako nendeni mkakutane juu kwa juu huko. Sio hapa. Tena hapa mimi ndazidi kumfanyia litimbwili. Dakika za mwisho mtako akija kuleta dharau mimi nakuja kumpiga hata biswa mtumbo nimtokoe tumbo.
We!
Oh. Nimekwisha mimi.
Mbona kama namuhisi mtoto watu vibaya? Mbona yani aonyeshi kuwa yeye ndo anayetoka na mume wangu? Kuwa hisia zangu zinanidanganya kuwa Mwasiti anatoka na Mwaluvanda. Lakini mbona kama namsingizia mtoto wa watu? Mbona haelewi chochote?
Na Sofi ushauriana. Nitafanyaje mimi jamani? Lo, si mwaka wangu wa kukumbuka huu. Mungu wangu.
Subiri. Lazima nifanye uchunguzi wangu vizuri. Tena sitaki kukuepesha kwenye hili. Au Vanda anatoka na mtu mwingine sio Mwasiti.
Tulizana sisi, tulizana. Itabidi ujiamini. Yaani hivi ninavyotia hofu, da Sofi atanigundua sasa hivi kinachoendelea mimi na mume wake. Itabidi nishushe hofu yote.
E Mungu, nakuomba uniongoze vyema. Nimjue huyu mwizi wa mume wangu.
Hebu jiamini, jiamini, mtoto wa kike lazima ujiamini. Jiamini Mwasiti, jiamini. Unaogopa nini? Hebu jiamini.
Sasa huyu simu kaja kuweka huko na maana gani yani? Kaficha au kahifadhi? Eh? Simu sina kaga hapa hii jamani kwenye godoro. Leo kuliko nimekuja kukaa huku kwenye mfuko. Tunakutana wapi? Kukutana wapi kivipi yani? Eh?
Kulikoni? Mbona umeshika simu yangu hivyo?
Nataka uniambie mnakutana wapi na nani?
Nini?
Niambie mnakutana wapi? Na huko unakwenda kukutana unakutana na nani?
Kwa nini? Eh? Mbona hii namba mimi ngeni? Sijui.
Ipo kwenye simu ya nani?
Yangu, lakini inawezekana pengine mtu kakosea namba. Mimi namba sijui, sifahamu kabisa. Sasa unavyoniambia tunakutana wapi na nani? Mimi sijui hilo.
Mwasiti unaniletea michezo. Mwasiti unaniletea michezo. Yaani kwa ustaarabu tu. Sawa? Nataka uniambie wewe mtu unaenda kukutana naye wapi? Yaani unakutana naye wapi? Gesti, baa, loji au kwake?
Sasa unavyoniambia hivyo, mimi nitaelewa vipi hapo? Mimi message nimeiona na namba hii ngeni sijui. Pengine kuna mtu kakosea namba, mimi najuaje?
Siletee nyimbo, hizo nyimbo. Hizo za kukosea namba hizo. Sawa? Hizo ni nyimbo. Sasa mimi usiniletee nyimbo kabisa Mwasiti. Yaani leo nakuzibua. Sawa, umesikia wewe? Leo unafanyaje? Leo nakuzibua, umesikia wewe? Wewe. Niambie wewe. Mnaenda wewe. Mwasiti.
Niachie bwana.
Nataka uniambie mnakutania wapi?
Sasa mimi najua. Mimi najua.
Sinaambia hujui wakati message imeingia kwenye simu yako. Mbona hajaingia kwenye simu yangu? Na kwa nini kwanza simu ifichie huko? Kwa nini? Simu sina kaga hapa kwenye godoro. Eh? Huku imefikaje huku? Ulikuwa unamaanisha nini kama sio kuificha? Eh? Ulikuwa unamaanisha nini kama sio kuificha?
Yaani imefikia hivi mpaka unakuja kunipiga, unanikunja. Yeah, unanikunja. Yaani kwa ajili ya message hii, message ambayo sijui mtu gani alotuma sijui. Unafikia mimi kunikunja kweli? Imefikia hapa. Si ndio?
Umeataka.
Nimeyataka eh?
Eh.
Sasa sikiliza. Kama huwezi kunihudumia, huwezi kunipa hela, huwezi kuni jukumu lolote ule la kunihudumia mimi. Naomba usinifuatilie, sawa, umeelewa? Na siku nyingine ukirudi tena kunikunja, tutafikisha mbali.
Mwasiti.
Umeona ndani haitoshi, umekuja kunifuata huko nje ili uniue vizuri, si ndio? Aya, niue. Niue watu wanione ili wafaidike. Niue. Niue, nakwambia niue. Hivi mwanaume, mangapi nimekuvumilia? Nimevumilia njaa, nimevumilia mambo yako yo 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 yo.
Mke wangu. Mimi nimekuja hapa nje. Sio sababu ya ugomvi tena. Sawa. Mimi nataka tuongee tu yaishe. Sawa bwana. Mimi najua nimekosea.
Sasa sikiliza. Mimi toka nizaliwe sijawahi kupigwa pigwa ovyo ovyo. Si umeelewa? Umri wangu kushikwa shikwa na mwanaume ambao wewe kunipiga piga. Sitaki. Si umeelewa? Kwa mara nyingine ukirudia tena kunipiga, kushika mlango kunipiga piga. Na kwamba tutafikishana mbali. Nitaondoka hapa nyumbani. Si umeelewa? Sitaki haya mambo.
Mimi nimekuelewa mke wangu. Sawa bwana. Zile zilikuwa hasira tu. Sawa bwana. Kwa sababu gani nakwambia zilikuwa hasira? Sijawahi kuona hata siku hiyo, hata siku moja mke wangu simu yako kuificha. Nilivyoiona kwenye mfuko lazima tu taingiwa na mashaka, kwa nini ufiche simu?
Sasa mimi pale nilificha niliweka. Mimi niliweka zangu nikatoka nje nikafanya mambo yangu. Sasa unavyosema unavyoingia ndani unavyokuta message, hizo message, sasa message si kuna watu wengine wanakosea. Umeona message uliza. Mimi nimekujibu. Sio mimi sijui huyo mtu bado unang'ang'ania. Unanikuja unanikunja, unataka kunipiga. Hivi kweli wewe unajielewa kweli wewe?
Sawa mke wangu, mimi nimeelewa kosa langu, naomba unisamehe. Sitorudia tena na hutoniona tena kuanzia sasa hivi na kuingia maungoni.
Naomba unisamehe tu mimi mke wangu.
Sitaki mambo ya kufuatiliana, si umeelewa? Na kuvumilia mengi. Kwanza mtu mwenyewe huna hela. Alafu unakuja unapokea pokea mambo yangu ya simu. Unakuta message unauliza, "Oh, si hivi na hivi ya nani, si nani huyu?" Sitaki hayo mambo, si umeelewa? Ukinichoka na mimi nakuchoka. Ukinihitaji na mimi nakuhitaji. Si umeelewa? Sitaki shida shida mimi.
Maskini eneo. Unaambiwaje ukitaka kutoboa kwenye jambo lako usitumie nguvu. Acha nitumie tu akili. Mungu naomba uniongoze.